Nina taarifa kuhusiana na marekebisho kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu hapa Afrika, naizungumzia CAF na CAF Champions League. Vilabu vyetu vya Simba pamoja na Yanga vinashiriki ama vinacheza kwenye michuano hii, kwa hiyo moja kwa moja pia vitahusika ama taarifa hii pia itakuwa inazihusu vilabu hivi viwili vya hapa nyumbani, Simba pamoja na Yanga. Ni kitu gani ama ni jambo gani jipya ambalo CAF wamelileta? Karibu sana na uingie kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakwepo, ili mradi tu simu yako kama kifaa chochote ambacho unakitumia basi kina bando, utakuwa na uwezo wa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali na mengi ambayo yanaendelea kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni sauti ya Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Jana na leo CAF Champions League, vilabu vyetu viwili vya Simba pamoja na Yanga vimeweza kupata tiketi ya kuweza kushiriki kwenye michuano hiyo mikubwa ya Afrika ambayo imekuwa na manufaa makubwa kwa timu, lakini pia hata kwa taifa kwa ujumla, kuendelea kupanda kwenye viwango vya Afrika kwenye ngazi ya vilabu. Sasa michuano hiyo ambayo imekuwa ikitengeneza mabingwa ama imekuwa ikitengeneza timu nyingi kuendelea kupeperusha vyema bendera za nchi zao kwenye ngazi ya vilabu, wameamua kufanya mabadiliko, na mabadiliko haya basi yatazihusu moja kwa moja Simba pamoja na Yanga ambazo zipo pia kwenye michuano hiyo. Shirikisho la soka barani Afrika CAF ambalo limeamua kuweka ama kuwepo kwa michezo mmoja tu wa fainali katika mashindano yake mawili ya ngazi ya klabu ya ligi ya mabingwa Afrika na ile la kombe la shirikisho Afrika. Kwenye shirikisho kule tuna Azam pamoja na KMC. Kwa hiyo unaona jinsi gani mabadiliko haya ambavyo yanaweza kuzigusa timu zetu hizi nne. Uamuzi huo umefikiwa kwenye kikao cha kamati ya utendaji ya CAF kilichoketi huko Cairo pale nchini Misri. Awali hatua ya fainali ya mashindano hayo mawili ilikuwa ikihusisha mechi mbili ambazo klabu zilizotinga hatua hiyo zilicheza nyumbani na ugenini kuweza kusaka bingwa wa shindano husika. Rais wa CAF Ahmad Ahmadi amethibitisha hilo na kupitia ukurasa wake wa Twitter mara baada ya kikao na kamati ya utendaji kuweza kumalizika. Na nukuu, anasema hivi: uamuzi mkubwa umechukuliwa na kamati ya utendaji ya CAF, fainali ya ligi ya mabingwa Afrika na fainali ya kombe la shirikisho la Afrika kuanzia sasa zitachezwa mechi moja, ameandika Ahmad Ahmadi kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter. Uamuzi wa CAF pia pengine ni maendeleo wa hatua ambazo inachukua kufuatia kuvunjika kwa mechi ya marudiano ya ligi ya mabingwa Afrika baina ya Esperance ya nchini Tunisia na Wydad Casablanca ya kutokea pale nchini Morocco uliochezwa mnamo Mei 31 kwenye uwanja wa Olimpiki wa Reds nchini Tunisia. Mechi hiyo ambayo ilivunjika baada ya wachezaji wa Wydad Casablanca kugomea kuingia uwanjani wakilalamikia kitendo cha refa Bakari Gassama kutoka Gambia kukataa bao la kusawazisha walofunga dakika ya 59 kupitia kwa Walidi El Katri. Sasa mwamuzi Gassama alikataa bao hilo kwa madai kuwa lilikuwa la kuotea, jambo lililowafanya wachezaji wa Wydad kumshinikiza refa huyo kwenda kutazama marudio kupitia teknolojia ya video inayowasaidia waamuzi, naizungumzia VAR ambayo imekuwa ikitumia. Hata hivyo, mwamuzi Gassama alionekana kupingana na hilo pale alipoamua kwenda kutazama marudio. Kifaa kilichotumika kwa teknolojia hiyo kilionekana hakifanyi kazi. Tukio hilo ambalo lilipelekea Wydad Casablanca kugoma kuendelea na mchezo huo, na licha ya kubembelezwa warudi uwanjani walishindwa kufanya hivyo, na baada ya dakika kadhaa za kusubiri mwamuzi Gassama alipiga filimbi ya kumaliza mchezo na baadaye Esperance walitangazwa kuwa mabingwa kwa msimu uliopita. Baadaye kikao cha kamati ya utendaji wa CAF kilikutana na kuweza kufanya hitimisho ama kuweza kuweka mambo sawa nchini Ufaransa, ambako iliamua mechi hiyo kurudiwa kwenye uwanja wa huru, kwenye uwanja huru, huku ikitaka Esperance kurudisha medali na kombe la mashindano hayo. Kwa hiyo hii inazigusa vilabu vyote, lakini pia vilabu vyetu vya Simba pamoja na Yanga ambavyo vinashiriki kwenye michuano hii. Kwa hiyo kwa sasa michuano hii itachezwa fainali moja kwenye ligi ya mabingwa Afrika na ile ya shirikisho ambayo Azam pamoja na KMC wanashiriki. Andika maoni yako, mimi nitayapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Hii ni sauti ya Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Tukutane tena baadaye.